Ni Septemba 6, Jumatano tulivu kabisa mwanamichezo. Karibu sana tutazame vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo vimeandika nini kunako siku hii ya leo. Tuna magazeti mawili, tuna gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lakini pia gazeti la Championi Jumatano michezo na burudani. Nipo na Kasim Morris, jina langu ni Teddy Tino. Morris, uko vizuri?
Aisee, mimi niko vizuri.
Asubuhi yako?
Asubuhi yangu ni salama kabisa.
Ndio?
Vipi ya kwako wewe?
Mimi niko vizuri na namshukuru Mungu, na kama wewe pia uko salama basi ni jambo jema.
Nyumbani, familia, watoto, shemeji, kwema kabisa.
Swalama. Salama. Swalama. Swalama. Kwema.
Haya bwana, basi nashukuru.
Sawa, tuanze kutazama. Nadhani tuanze na Championi Jumatano.
Ya Championi kwa Jumatano hii ya leo ikiwa ni Septemba tulivu kabisa, Septemba 6.
Limeandika nini?
Septemba 6, Septemba 5 leo. Bwana, gazeti basi sawa.
Septemba 6 unatuchanganya Morris.
Asubuhi yangu ni tulivu.
Umeamkaje?
Ni tulivu asubuhi yangu.
Mimi mwenyewe naona.
Basi gazeti la Championi leo naona limekolezwa na wino wa kijani na njano.
Ndio.
Lakini wino wa kijani na njano huo inasema kwamba licha ya kutoa dozi ya 5 kwa 5, Gamondi anasema Yanga hii mbona haijajipata? Alafu anasema ataja chanzo cha kuwapeleka mastaa ufukweni.
Bwana huyu bwana Gamondi ndiye atuache kidogo.
Hivi ushaona kuna
Mara Max hajajipata, Max na mpira ule hajajipata. Mara Pacome hajajipata. Bwana ndiye atupumzishe.
bwana Yanga wametoka vitani wamekuja sisi Coco Beach.
Nimeona Makoko Bichi pale anapiga tizi.
Na jana msemaji ametoa taarifa kwamba anayetaka kuomba mechi ya kirafiki wapeleke maombi.
Na akasema popote pale, kwa hiyo wako tayari kusafiri.
Bwana, kuna taarifa nyingine inasema Brazil Simba ashtukia Dynamo Al Ahly.
Yanga hawa.
Awaficha mastaa Bunju wapiga mtu 5. Hivyo unataka
Umempiga Cosmopolitan goli 5-1. Watu wanauliza hilo goli moja karuhusu nani?
Simba kumewaka.
Goli 5 Cosmopolitan kapigwa.
Hivi golini alikuwa nani? Yule Ayubu, yule Mwarabu au alikuwa huyu wa kwetu hapa nani bwana?
Golini. Wanajua wenyewe, wanajua wenyewe alikuwa nani. Mwarabu hajacheza.
Lakini Maxi ataja mabao ya Mayele Yanga. Ameyatajaje? Pia Maxi alinasa faili la El Merreikh.
Mikwara hiyo, hiyo mikwara hiyo.
Amesemaje? Tulitafute gazeti la Champion ili kujua kiundani taarifa hizi za leo. Lakini kisa ngoma, bosi Simba anasema Al Ahly watakufa mapema sana.
Ahmed Ally anasema moja ya nguo za sikukuu ni Aubin Kramu pamoja na ngoma. Unajua maana ya nguo ya sikukuu? Yeye anakuambia Al Ahly ndo mtoko, Dynamo ndo mtoko. Kwa hiyo wanakwenda kuzitumia nguo zao za sikukuu.
Kwa hiyo unajua mechi ya Al Ahly na Simba ni mechi ngumu sana kwa Simba kwa sababu wanamezwa na historia yao wakiwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba ya sasa hivi na Simba ya misimu ile iliyopita minne mitano ile, nadhani kuna
Mechi ya mwisho Simba anashinda goli moja hapa ilikuwa ni Simba ile ya Darosa, ilikuwa Simba ya Kishingo.
ya kishingo. Simba ya kishingo hiyo.
Sawa sawa. Sasa hii ni Simba ya Brazil.
Bwana we.
Robertinho Oliveira.
Ngoja tuone pira nini wanaita wenyewe pira?
Yanga na mpira Gamondi.
Huku kuna pira Gamondi, huku bado hawajajipata.
Tusubiri watatuambia wenyewe. Nikikamata gazeti la Mwanaspoti limeandika nini? Habari kubwa hapa limeandika na yenyewe kumekucha. Kocha El Merreikh awataja Max na Pacome. Max na Pacome wanakuwa tishio kweli kwa timu ambazo zinakuwa zinakuja kucheza na Yanga.
Kwani hujawaona performance yao?
Ni balaa.
Una mashaka nao?
Alafu Gamondi anasema kwamba hawajajipata. Nikitazama taarifa nyingine, yule Luis ndo huyu Mbrazil afurahia dakika zake 90.
Luis yupi huyo?
Luis Miquissone, kuna Luis wangapi Simba?
Luis yupi yule?
Yule wa kipindi kile, yule aliyowafunga Ahly goli moja, goli la ushindi, ndo huyu sasa.
Ndio huyu. Ndio huyu. Mbona kama wanamchanga?
Amekata kilo, kile kitambi kimeisha, hujamuona?
Au amekata kilo kwenye nani Cosmopolitan?
Bwana we, Kramu atakata Simba ikiua 5. Na pia akafunga jana kwenye ule ushindi wa goli 5.
Hivi kama ameingia nani?
Au bin Kramu ndo nguo ya sikukuu hiyo.
Ameingia kambani.
Nakwambiaje, ndo nguo ya sikukuu hiyo.
Bwana.
Alishapona siku nyingi, huyu ndio nguo ya sikukuu ambayo inasubiriwa. Taarifa nyingine hapa ni saa 1 ya Gamondi Master Hoi wakionyesha picha ambazo zinaonekana hapa ni habari picha ni wachezaji wa Yanga wakiwa Coco Beach wakijifua, ndizo ambazo zinaonekana katika taarifa hii. Mkandala aliye na vichapo Kagera, huyu ni aliyekuwa mchezaji wa Dodoma Jiji na Azam FC, sasa hivi yuko Kagera. Vichapo Kagera wajaanza vizuri kweli kweli. Waarabu waweka pound milioni 215 kwa Salah.
Bwana watupishe na Mohamed Salah wetu, watupishe. Klopp amesema kwamba hapa hatoki mtu, ogopa matapeli.
Hela ina nguvu. Anthony amemkuta yale ya Greenwood.
Oho, kumekucha.
Tugeuze kurasa za nyuma na Morris.
Bwana, kurasa za nyuma kwenye gazeti la Champion, Ramos anasema nimerudi Sevilla kulipa deni.
Amekataa mamilioni, mabilioni ya Uarabuni.
Bwana.
Hatari.
Lakini kuna taarifa nyingine inamsema bwana Zobo kutoka pale kwenye kikosi cha Liverpool anasema Salah alituambia anabaki Liverpool.
Kwa hiyo bado Salah anaendelea kuumizisha akili watu wa Liverpool.
Lakini kuna habari inasema Lingard kupewa mkataba West Ham United.
Jesse Lingard.
Jesse Lingard.
Sawa sawa. Ukimalizia huko ama kuna taarifa nyingine?
Hamna taarifa nyingine zaidi ya hizo, lakini kuna taarifa ya Eric Bailly anasema anakimbilia Uturuki.
Eric Bailly mvunja kuni huyo.
Bwana we.
Mwanaspoti hapa ina taarifa moja tu, maokoto kama yote. Nenda kajipatia gazeti lako la Mwanaspoti ujue ni kitu gani kimeandikwa humo kama yote.
Maokoto.
Na sasa hivi huwezi ukaishi bila maokoto, ndio mpango mzima.
Kwa hiyo Mwanaspoti leo ametoa maokoto leo.
Maokoto kama yote. Na nikwambie tu kama mtazamaji, nenda kajipatia magazeti haya ili ujue kiundani nini ambacho kimeandikwa. Jina langu ni Teddy Tino, nilikuwa na Kasim Morris. Tunakushukuru sana kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena hapo kesho tukitazama kwa pamoja kurasa mbalimbali za magazeti.